Mtazamaji wa Daily News Digital, ni mida ya saa 12 za jioni na hapa ni katikati ya jiji la Dar es Salaam, Posta Mpya. Mida hii hapa Posta huwa ni biashara za kutosha, ikiwemo wauza mabegi, wauza viatu na hata mataxi driver. Lakini leo hii muda huu hapa ni kweupe kabisa. Na hii yote tunasema kwamba Watanzania wametii kauli ya rais ya kuwataka kupumzika siku ya leo kwa lengo kubwa hasa la kuhesabiwa. Nazungumza na wakazi wachache katika eneo hili ambao wao wapo hapa, watatueleza wameshahesabiwa, tuwasikilize.
Mimi nimehesabiwa. Zoezi hili mimi mwenyewe nimelifurahia kwa ajili ya maendeleo ya serikali basi ya nchi yetu. Unaona, lakini kinachotakiwa sasa, mipango ya serikali ni mizuri, lakini baada ya kuwa mipango ya serikali ni mizuri, utekelezaji ndio shida. Serikali ina mipango mizuri juu ya wananchi wake, ila wale wanaopewa dhamana ya kwenda kutekeleza yale majukumu kwa ajili ya wananchi, hao ndio watuangusha, ndio wanaoangusha Mheshimiwa Rais. Lakini zoezi naona kama limeitikiwa vizuri maeneo ya Kigamboni, mimi nafasi nakotoka, sensa inaendelea na kesho inaendelea na zoezi la sensa.
Sensa inaendelea vizuri, yote ni mipango ya kiserikali. Lakini niwapongeze serikali, nimpongeze Mheshimiwa Rais Mama Samia, zoezi lake limeitika vizuri. Lakini sisi tuko kwenye maeneo yetu ya kazi, ila tushajiandikisha tayari asubuhi, tukaamua tuje tutafute tafute kidogo hata mbili tatu watu wapate kuishi. Ila tumeambiwa tusiingie kazini kabisa, lakini ni kitu ambacho huwezi kumzuia kila mmoja, kila mmoja anajua majukumu yake mwenyewe. Lakini sisi tunashukuru Mama Samia, tumeitika wito wake, tunautekeleza vizuri, aendelee hivyo hivyo, ni rais mzuri, tunamwombea dua.
Unawaambia nini wale ambao zoezi hili bado halijawafikia?
Nao pia wawe na moyo, na kesho zoezi bado linaendelea, wasikimbie kimbie kwenye majumba yao kwa ajili ya kuhangaika, kutafuta pesa kupo tu. Kikubwa wajaze fomu zao vizuri, kazi ipo tu itaendelea. Kwa sababu tunapojiandikisha kwa sana ndipo tunapopata hata misaada kwenye mataifa makubwa zaidi, kwa sababu tunaonekana tuko wengi zaidi. Kwa hiyo hata misaada inavyotoka kule watu wanajua sawa Tanzania wako wangapi. Kwa hiyo nchi yetu pia inakuwa na maendeleo kwa baadaye.
Nimeshahesabiwa tayari asubuhi tu ndo nimetoka nimeenda kwa shughuli zangu, na hapa nipo tayari yani kwa kila kitu, kwa sababu ukishahesabiwa kwanza ina faida. Huwezi jua serikali inapanga kitu gani. Huenda kuna mambo ya kutengenezewa, labda nilisikiaga kwamba watu watatengenezewa bima za afya. Kwa hiyo hapo mnahesabiwa, mnajulikana kwamba nchi yangu ina watu fulani, ina kaya hizi hapa, kaya hizi. Ujue jinsi ambavyo tunafuatwa. Kama mimi ni mpangaji, ila walianza kuhojiwa wenye nyumba, wamekaa sehemu yao kumaliza, nikaja kuhojiwa mimi. Kwa maana hadi pale zile data zinachukuliwa kwamba wapangaji kwenye majumba ya Dar es Salaam ni wa kiasi gani, wenye nyumba ni kiasi gani, sijui umeelewa. Sababu mpaka mambo ya ardhi mnaulizwa kama unamiliki kiwanja, sijui umeelewa. Unafanya kazi gani, na maana mpaka kipato chako ambacho unaingiza serikali inakuwa inafanyaje? Inafahamu. Kwa kuhesabika ni jambo zuri sana na ni muhimu kwa taifa letu. Mwitikio ni mkubwa kiukweli kwa sensa ya mwaka huu. Yaani watu wamejaribu sana kuhimizana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ina maana hata mwenyewe ukikaa tu unaona, jamani mimi nitoke niende kazini kweli? Hapana, ngoja nikae nihesabike, sijui umeelewa. Kwa hiyo ina maana hivyo yani kwamba waliojitahidi, waliotengeneza idea ya sensa na ambao wamepanga promotion, yani kwamba kila mmoja ajue, walifanya kazi nzuri sana, kazi kubwa, na mama kweli anaupiga mwingi.
Jiji la Posta kwa leo liko wazi kutokana na kutii kuhesabiwa kwa sensa. Sensa ni kitu ambacho kipo hata katika maandiko, ni jambo ambalo linatakiwa ni lifanyike kisheria. Saa 10 jioni, saa 10 usiku ndo tumeanza kuhesabiwa sisi ambao tulikuwa tuko njiani. Yeah.
Nini unawaambia wale ambao bado hawajahesabiwa?
Kwa kweli ninachowaambia ni kwamba wazingatie katika hili, kwa sababu ni faida kwao na ni faida kwa watoto wao. Hata kesho na kesho kutwa wakija kukaa watasema, karne zilizopita wazazi wetu walihesabiwa, na sisi safari hii ngoja tufanye yale ambayo baba alikuwa anayafanya, ngoja tuendeleze. Unaona? Kwa hiyo ni muhimu sana katika hilo.